Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammadi sayyidil qail man arada an yusafira falyakul liman yukhallifu astaudi'ukumullah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Lakini pia tunachukua nafasi hii adhim kumswalia na kumtakia rehma na baraka tele kipenzi chake na kipenzi chetu sote, mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu, baada ya hayo mawili ikiwemo kumshukuru Allah na kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kuingia katika maudhui mafupi ya leo, kama kawaida, basi hii ni fursa adhimu niichukue kwa ajili pia ya kuhusiana kwa wasia bora, nao ni wasia wenye thamani ya juu ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo. Ni wasia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zama zote ameupa kipaumbele kwetu sisi, kama alivyosema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah, tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu, na vile vile tunaendelea kuwahusia na nyinyi, anittaqullah, mcheni Allah. Basi nami wacha niipatilize fursa hii kwa kuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikum bitaqwallah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, ukweli wa kufanya hivyo, na tujue kabisa katika mengi ambayo kwamba tunatarajia yatatuokoa hakuna zaidi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tutumieni kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mali, rasilimali na vyote tulivyomo na kuvimiliki, tuhakikishe tunavifanya kuwa ni njia, nyenzo, msaada wa kutufikisha sisi katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukiendelea kumuomba atufanye min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na kama kawaida tumeachiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuswali rakaa mbili za faradhi ya swala ya Ijumaa, tuchukue dakika chache kuhusiana, kuelekezana, kukumbushana yale ambayo yana faida sana katika maisha yetu ya hapa ulimwenguni, lakini pia yatakuwa ni hoja yetu ya kutusaidia pale tutakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndugu zangu, Nimeona tukumbushane kuhusiana na aya ya 37 inayopatikana katika suratu Ibrahim. Na kabla ya kuisoma aya hiyo niseme maneno haya. Mmoja katika wanachuoni wa zama zilizopita aliwahi kusema maneno haya: innamal hayatu aqidatun wajtihad. Innamal hayatu aqidatun wajtihad. Ni maneno yamesemwa na mwanachuoni. Niyatumie maneno haya kama vile ni ngazi, lakini njia ya kunifikisha katika kustashhid na aya ya 37 inayopatikana katika suratu Ibrahim. Amesema maisha haya ni vitu viwili tu. Aqidatun, kwanza ni akida sahihi, itikadi sahihi ya kumwamini Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ili maisha yawe maisha, ngazi zake ni mbili. Kwanza Mungu, mweke Mwenyezi Mungu mbele ya maisha yako, wajitihadi. Na cha pili, juhudi zako za kuyatafuta hayo maisha. Innamal hayatu aqidatun wajtihadun. Usikosee. Ili ufanikiwe katika maisha haya, ngazi ni mbili tu, Mungu na juhudi. Mwabudu sana Mwenyezi Mungu kwa usahihi, muombe sana Mwenyezi Mungu kwa namna itakiwavyo, mtegemee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko chochote. Jipendekeze mno kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Mtake sana msamaha Mwenyezi Mungu katika makosa yako yote, lakini siri zako na msiri wako awe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako yawe hivyo. Ndani ya masaa 24 isipite wakati hata wa sekunde moja ikawa katika kichwa chako, katika fikra zako, katika mipango na malengo yako, katika matumizi na kuhifadhi kwako vitu, ikawa umemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unachokifanya, kila unachokifanya, hakikisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala umemshirikisha katika vitendo vyako, katika maneno yako, kama tunavyoambiwa hata katika swala siku zote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha baada ya takbiratul ihram tusome dua ya al-istiftah, dua ya kuifungua swala. Sema Allahu akbar. Kabla ya kuanza kusoma suratul Fatiha, soma dua ya ufunguzi wa swala. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Sidhani kama watu wengi wanatumia dua hii, na sidhani kama kutumia tu, hata kuijua dua hii. Wengi katika sisi, jitizame hata hapa tutakapopiga takbiratul ihram ya swala yetu ya Ijumaa hii, kama utaanza na dua hiyo. Baada ya Allahu Akbar utajikuta umekaa kimya, unamsikiliza imamu akisoma suratul Fatiha, na yeye akimaliza na wewe unasoma suratul Fatiha. Sio hivyo, sio hivyo. Baada ya Allahu Akbar sema maneno haya: Allahu akbaru kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard, nimeuelekeza uso wangu, manake dhati yangu yote nimeielekeza kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin, hali ya kumtakashia yeye dini na mimi sio katika washirikina. Kisha unasema inna salati, kuswali kwangu, Wa nusuki, na ibada zangu nyingine zote, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na hata huko kufa kwangu. Vyote hivyo nilivyovitaja hapa na visivyokuwa hapa, vyote lillahi, ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ninavifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kama ninavitegemeza ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaitwa dua ya ufunguzi wa swala. Kwa nini inakuja katika swala? Ni kutukumbusha na kutupa tension sisi na kutuandaa tuwe na desturi ya kukabidhi kila kitu chetu kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wenyewe tujikabidhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi wenyewe mambo yetu na shughuli zetu, biashara zetu hizi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, familia zetu, hata watoto wetu tumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila kitu. Hiki ni kitu cha kwanza. Cha pili ndio zile juhudi zetu za kibinadamu sasa. Cha pili nini? Juhudi zetu za kama tunazo elimu tutumie elimu zetu sasa, lakini kwanza tushamtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kujenga tujenge sasa, lakini kwanza tushamtanguliza nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote kwanza Mungu, pili juhudi. Mpaka watoto wetu hawa tunaowalea hivi sasa, inawezekana matatizo makubwa tunayapata kwa sababu tunaishia katika haya mawili, juhudi zetu tu, Mungu hatumuweki, hatuna kumkabidhi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia malezi ya watoto wetu. Niliwahi kutoa kisa cha mmoja katika wanachuoni kwamba siku moja mama yake alimuuliza, unajua wewe kwa nini umekuwa mwanachuoni mkubwa kama hivi? Yule mwanachuoni akasema sijui. Akasema mimi desturi yangu ilikuwa ni hiyo, nimemkabidhi sana Mwenyezi Mungu maisha yako wewe yote, mpaka nikitaka kukunyonyesha ilikuwa mimi sikunyonyeshi isipokuwa kwanza natawadha udhu kamili kama nataka kwenda kuswali au kufanya ibada nyingine, lakini kwa ajili ya ibada ya kukunyonyesha wewe. Yote hiyo ni kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha yako, kisha ndiyo mimi kama mimi. Haya ndiyo aliyosema mwanachuoni huyu, na ndiyo alionifanya mimi leo nitake kusoma aya namba 37 iliyomo katika suratu Ibrahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimu salata waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fiha minal ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nirudie kwa mara nyingine kuwahusieni kwa wasia bora wa kumcha Allah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zanguni, na kuhusieni pamoja nami tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe serious katika kumcha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ahadi nyingi nzuri kuhusiana na takwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
Anasema wazi, mwenye kumcha Mungu yoyote, Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi katika mambo yake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na anayemcha Mungu vizuri, Mwenyezi Mungu humfanyia utaratibu mzuri. Si vibaya tukauita michongo, Mungu humpa njia na madili katika maisha yake. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, lakini mwisho Mungu humpa riziki kwa namna ambayo yeye haitarajii. Usikum wa nafsi bitaqwallah, tumcheni Mwenyezi Mungu. Tumalize maudhui yetu ya leo, innamal hayatu aqidatun wa jitihad. Ondoka na neno hilo, kichwa chako wewe ni chepesi, kichepesi kuliko changu. Leo nimesema innamal hayatu, hakika mafanikio ya maisha haya, aqida, Mungu kwanza, wa jitihad, na juhudi za kibinadamu. Usiache. Najua hapa wengi naongea nao kutoka hapa wanaenda sokoni. Hivi ulimkabidhi Mungu asubuhi kazi zako za kuuza nazi, michicha, ndizi, makapeti hapo sokoni? Kumbuka hilo. Kuna madereva hapo, kabla hujapiga start gari yako ukatoka ukampeleka bosi au ukaenda kupeleka abiria zako au kupeleka mizigo, ulikumbuka Allah subhanahu wa ta'ala? Innamal hayatu aqidatun wa jitihad. Lakini nawaona kuna baadhi ya sura hapa madaktari, kabla hujampima leo mgonjwa wako ulimkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, na wale wenzangu waalimu, kabla hujashika chati na kuanza kuwafundisha watu masomo mbalimbali, ulimkabidhi Mungu kazi yako. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithu sahih, hata Imam Albani ameipokea na ameisahihisha bisanadin hasan, imetoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man arada an yusafira, yani angalia hadithi hii, sijui kama mnatumia. Man arada an yusafira, yoyote miongoni mwenu aliyepanga na anataka kusafiri kwenda Kondoa, Tanga, Ulaya, China, Uturuki katika biashara zake, ili mradi unataka kusafiri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia usitoke tu, faliyakul liman yukhalifu, awaambie wale anaowaacha nyuma huku, kuanzia watoto wake hata wafanyakazi wake pale kazini na wengine wote, asiondoke, kwa sababu yeye anaondoka msimamizi wa hili jambo, msimamizi wa nyumba, msimamizi wa kampuni, msimamizi. Ukitaka kusafiri, Mtume anasema waambie wale unaowaacha nyuma wakaendelea na maisha, astaudiukumullaha, mimi naondoka, lakini nakuachieni nyinyi Mwenyezi Mungu kama amana yake, na kufanyeni nyinyi ni amana, na mkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu, amana yako hii, mimi naondoka. Allahu alladhi la tadhi'u wadai'uhu, Mwenyezi Mungu ambaye amana alizotegemezewa kwake mara nyingi hazipotei. Hadithi sahihi. Yani Mtume Muhammad anatufundisha katika hadithi hii kwa vitendo, innamal hayatu aqidatun wa jitihadi, maisha ni vitu viwili, kwanza Mungu, pili jambo lako. Kwa hiyo unasafiri, lakini kwanza mkabidhi Mungu safari yako na watu wako nyuma, kisha ondoka. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Basi sio safari tu, katika kila kitu. Aya namba 37 suratu Ibrahim tuisome tupate kuswali. Mwenyezi Mungu anatupa habari za Ibrahim mtume wake huyu ambaye ana nafasi kubwa kabisa, alayhi salatu wassalam. Anasema ile siku Ibrahim alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchukue mkewe na kitoto chake kichanga ambacho ni Ismail, aende nacho pale jangwani ambako sasa kunajulikana kama vile Maka. Wakati huo hakuna kinachokaa pale, ni jangwa tupu, bali kulikuwa na ishara ya Albaitul Muharram, lakini wakati huo ishasahaulika Alkaaba ile. Kaambia nenda nao pale, nenda. Ibrahimu akaitii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuwa na mbambamba, akamchukua mkewe, akachukua na kitoto chake, akaenda mpaka pale.
Kisha Mungu alimwambia waache, ondoka. Ya salam. Mchanga, sio mtoto alobale, jua kali, wengi hamjafika Maka, lakini waulizeni waliofika. Kwa uchache ufika pahala joto pale linafika mpaka 50. Linafika pale 50 joto. Swahili 20 25 la huku linalotoa mbalanga. Zaidi. Kiatu huwa kikayayuka cha ngozi. Mungu anamwambia Ibrahim, nenda mwache mkeo, kawache watoto, we rudi Palestina. Kafanya hivi. Akawaacha, akaondoka. Baada ya hatua chache akageuka, akawatizama watu wanyonge wale. Alifanya hiki ninachokwambieni. Akamwambia Rabbana, ya Rabb, e Bwana wetu mlezi, inni, mimi, hakika yangu mimi, askantu min dhurriyati, nimewaacha wale, biwadin, jangwani. Biwadin wapi? Katika jangwa kubwa. Ghairi dhi zar'in, halina mmea hata mmoja, hata mjani haupo. Wakitaka kula basi hata jani wapati pale. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, mbele ya ile nyumba yako ambayo pale hata ipo, lakini ipo. Tizama anachokifanya mbele Nabii Allah Ibrahim. Anaambia cha kwanza, Rabbana liyuqimu swala, Mwenyezi Mungu nakuomba wale waswali pale. Wewe ungeanza kuwaombea nini? Kula. Ungewaombea maisha. Rabbana liyuqimu salata, ya Rabb, hakikisha wanaswali wale waswali. Kisha faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhi, kisha jalia nyoyo za watu wa kweli wawapitie pitie pale. Ujalie hilo baadaye Mwenyezi Mungu. Kwanza waswali, alafu ndio watu wafanye njia wapite pite. Waruzukuhum minas samarati, kisha ndio inakuja chakula baadaye. Hakikisha wanapata angalau vijitunda tunda, la'allahum yashkurun, ili wapate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fata mtiririko aya hii. Wewe una akili kuliko mimi, wewe unaijua Qur'ani vizuri, umesomeshwa saa nyingine nje kuliko mimi nilosomea miogoni, unajua vizuri. Tizama Ibrahim alayhi salam namna alivyopanga mtiririko katika dua yake kukiombea kizazi chake. Utakuta kuna innamal hayatu aqida wa jitihad. Mungu kwanza, pili ndiyo juhudi. Mimi na wewe tuwe hivyo katika vizazi vyetu, katika maisha yetu, katika kila kitu. Ni hatari tukajiona sisi werevu sana, tunajua sana, tuna ilmu nyingi sana, tuna uwezo wa kutosha, tuna ujanja kweli kweli, tukahakikisha tunategemea ujanja na elimu zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukamsahau. Jitizame leo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi katika mambo yako ambayo umeyapanga vizuri tena umeyasomea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwemo humo ndani? Kama ulifanya hivyo, kongole lako. Lakini kama hujafanya hivyo, hakikisha kuanzia sasa, ili upate matokeo mazuri, mshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majambo yako, kisha ije juhudi yako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bitahqiq minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna dhammannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alayna wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'i al-khaliqata ajma'in wa kun lana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya wal akhirah.
Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum.